Jamii yenye amani na utulivu ndio msingi wa maendeleo ya ustawi wa taifa. Leo jamii haina uhakika na maisha yao kutokana na utekaji umekithiri. Aliyetakiwa kuwapa majibu ya kwa nini watu wanatekwa, kwa nini watu wanauawa, ameshindwa majibu. Sasa unajiuliza, kwa nini waendelee kuwepo madarakani kama hawa watekaji tu wameshawazidi ufahamu, wameshawazidi akili? Maana mpaka dakika hii ukiiuliza serikali nani anateka hawa watu, haina majibu. Haina majibu kabisa. Na kama haina majibu, kwa nini kae madarakani? Kwa nini wasiruhusu ingie serikali yenye uwezo wa kuleta majibu ya watu wanaoteka ni akina nani na wadhibitiwe haraka iwezekanavyo? Jamii haina uhuru wa kuongea. Hata mimi leo naongea hapa, ninaongea kwa sababu tu wengine kwenye siasa ni Mungu ametutuma. Tumeacha majukumu yetu makubwa ili tuje tuwasemee wananchi kupitia jukwaa la siasa. Na ndio maana tunapotaka kuogopa tunashindwa kuogopa. Hata hofu ya mauti, ya kutekwa, ya kuuawa inapokuja, tunashindwa kuiogopa kwa sababu Mungu alituagiza kwamba ninawatuma kwenye siasa mkaseme ukweli. Ndio maana tunaogopa kupepesa macho. Kwa wananchi hawana amani, jamii haina kipato. Sio muda tunakokwenda, sio siku nyingi, ndugu waandishi wa habari na Watanzania, sio siku nyingi. CCM watazikana wenyewe, Chadema watazikana wenyewe, kwa sababu mimi nikijua wewe ndio unasababisha haya, ninaanzaje kushiriki mambo yako? Uhuru wa kuabudu ni haki ya msingi ya kila Mtanzania, lakini kwa sasa uhuru huo haupo, kwa sababu sio muda mrefu tutatumiwa watu wa usalama, jeshi la polisi litakuja makanisani lisikilize mchungaji unahubiri nini. Hawatakuja kusali, ile watataka waje wasikilize, leo umemsema rais au umekisema Chama cha Mapinduzi au umemsema nani, ili baadaye mchungaji utekwe, upigwe, upotezwe. Ili swala la kidini limekuwa, na niwaambie tu kweli bila kupepesa macho kabisa, Watanzania wenzangu, swala la kidini sasa hivi hasa katika awamu hii ya sita limeingia mpaka kwenye serikali. Nitalifafanua vizuri siku zijazo. Kuna baadhi ya teuzi ukiziona kabisa unagundua zina upendeleo kabisa wa kidini, hakuna usawa. Nimesema baadaye nitakuja na takwimu, mtakuja kushangaa. Nitakuja na takwimu za vyombo vya maamuzi na dini zao. Sina maana naleta swala la kidini, hapana. Mambo kadhaa ya kuzingatia ambayo lazima Watanzania muyazingatie, na ni wito wangu kwa Watanzania. Watanzania wote tuhakikishe tunakabiliana na mpango huu wa siasa za CCM na serikali yake usiozingatia ustawi wa taifa letu. Miaka ya nyuma CCM na Chadema walikuwa wanazikana, wanatembeleana. Leo tunaogopa kikutembelea kiongozi wa CCM, unapata hofu kwamba wewe ndio wamemtuma kunichora. Sasa tuna ndugu wengine wameoa wana CCM, wameolewa na wana CCM na wana Chadema na maeneo mbalimbali. Sasa kama tutaendelea kupambana sisi kwa sisi, dawa ni kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani na serikali yake ili turudishe mfumo wetu wa zamani wa vyama vyote kupendana na kuishi kwa uhuru na haki. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, kila mwenye nia ya kutetea wananchi uchukue hatua kali kama walizochukua Chadema. Chadema mumeona kabisa tunatekwa, tunateswa, tunauawa, tunafanyiwa vitu vingi, lakini hatujakata tamaa. Hatujakata tamaa. Wengine wanatengwa mpaka kwenye familia zao kwa sababu viongozi waliopo kwenye serikali ni wana CCM, lakini hatujakata tamaa. Chukueni hatua kama walizochukua TEC. Baraza la Wakatoliki limechukua hatua, limekemea.
Chukueni hatua kama walizochukua askofu mkuu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Dr. Josephat Gwajima, amejitoa. Chukueni hatua wachungaji na wa madhehebu mbalimbali. Chukueni hatua mashehe kwenye misikiti yenu, kemeeni uovu huu unaoendelezwa na Chama cha Mapinduzi na serikali yake, kwa sababu viongozi wa dini kimaandiko, iwe ni Qur'an takatifu, iwe ni Biblia, vyote vimepewa mamlaka ya kuonya, kukemea, kukaripia maovu yanayotendwa na mtu yeyote. Na nataka niwakumbushe tu kwamba Mungu yuko kazini kulitengeneza taifa letu. Anasubiri mipango yenu mibovu ifike mwisho. Na sisi tunasema mwaka huu wa 2025 mipango yenu miovu imefika mwisho. Kwa namna yoyote, naogopa sana mtu anayemtaja Mungu. Biblia inasema wengine wanataja magari, wanataja farasi. Ninyi CCM mnataja mabunduki ya polisi, mnataja usalama wa taifa, mnataja vitu vyenu, mapesa mlionayo mliowaibia wananchi, mnayataja. Sisi tunalitaja jina la Bwana, litashughulika na nyinyi kitandani, uwe usingizini, uwe unatembea kwenye gari, uwe popote pale kwenye kikao. Mungu hazuiliwi na eneo la kuja kushughulika na waovu. Na tumeshamwomba Mungu, ameshatujibu. Yuko kazini, atashughulika na wote ambao hamtageuka siku hizi chache za ndani ya mwezi huu wa sita. Msipogeuka na kutubu, Mungu yuko nyuma yenu na atafuatilia jambo hili na mtapata majibu. Baadaye tutawakumbusha kwamba mnakumbuka tulisema haya. Ndio maana sasa hivi kila tunachosema tunatunza document, na kila mnachotenda ninyi viongozi wa Chama cha Mapinduzi, sijui jeshi la polisi, mnapiga watu, mnafanya nini, mnabambikizia kesi, tunatunza majina yenu na vyeo vyenu na mahali mnakoishi na kwenu na asili yenu. Lengo sio kuja kuwashughulikia, lengo ni kuja kuwakumbusha kwamba haya mnayoyatenda msije mkafundisha watoto wenu wakatenda hayo, kwa kuwa dunia na ulimwengu unabadilika. Sio muda mrefu CCM itakuwa chama cha upinzani. Kwa ninyi mnaotaka kukaa kwenye chama tawala mlioko CCM, ondokeni huko. Sio muda mrefu chama hicho kitakuwa ni chama cha upinzani, kwa sababu kifanya tafiti na uchunguzi mkubwa, CCM haina mali yoyote. Mali ilizonazo ni imenyang'anya. Wamenyang'anya magodauni yaliyojengwa vijijini kwamba ni mali ya Chama cha Mapinduzi. Wamenyang'anya shule zilizojengwa na umma kwamba ni shule za wazazi. Wamenyang'anya viwanja vya mipira na maeneo mengine mbalimbali. Chama kingine kikitawala, vitu vyote hivi tunarudisha kwa wananchi.